Asante sana, karibu sana katika kipindi cha Maisha Yetu. Mtangazaji wako naitwa Fataki Bachinge Mwariri DJ Jax, na leo nimekwenda kutembelea katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Nitakwenda kuzungumza na jamaa yangu ambaye anapiga kazi yake akiwa kibandani, anafanya kazi yake vizuri, na utakwenda kumsikia yeye ni nani. Kwa hiyo karibu sana mtangazaji wako, kama nilivyokujuza tokea mapema, naitwa Fataki Bachinge Mwariri DJ Jax. Moja kwa moja tunaingia sasa kuweza kumcheki jamaa akiwa anapiga story moja mbili tatu, alafu aweze kutuambia anajikimu kiasi gani katika maisha yake ya ukimbizi. Kwenda kupiga story moja mbili tatu na mkimbizi mwenyewe, alafu uweze kumsikia yeye ni nani. Na hapa nimemkuta moja kwa moja. Jamaa, habari yako?
Nzuri.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwene Imata.
Nimekuta maeneo haya, tuambie shughuli yako.
Ya, mimi nafaa kazi ya wakala, ni agent wa Vodacom.
Na kazi yako hii ulianza mwaka gani?
Kazi yangu hii nimeanza tangu mwaka 2014.
Na ulianzaanzaje biashara ya wakala?
Ndiyo, katika maisha kuna uwezekano wa mtu akawezeshwa na mtu mwingine. Nilijikita sana kwenye mambo hayo, nilianza na kidogo angalau nilikuwa nayo mfukoni mwaka ule, mwaka 2014 nilianza na ni 20,000 kama na ngapi hivi. Nikaanza mambo ya kurusharusha Vodafasta, mambo kama hayo, hadi kanifikia hatua ya kuchukuliwa na mtu pale diwani pale na Zumbe, sijui kama mnamfahamu. Nikachukuliwa naye, tukawa tunapiga kazi pale wakala, akaniendeleza kiivo hadi mwisho wa siku kaona nitoke pale maeneo ya pale, nikakaa huku LA. Ndio hivi nafanya kazi, naendelea na hiyo kazi ya wakala.
Tunajua katika shughuli kuna kuwepo na changamoto na mafanikio. Hebu tueleze changamoto ambayo umekwenda kukumbana nayo katika kazi yako.
Ni kweli katika maisha hayakosi changamoto, pia hata kazi na changamoto zake. Katika kazi hii changamoto zipo nyingi tu na pia mafanikio yapo. Changamoto za kazi hii ni naweza nikasema kwamba nilizokutana nazo ni pale mfano mkopo wa mtu. Kuna watu ambao wanakuja kwako ili wakukope kiasi kidogo cha hela cha matumizi yao, lakini inafikia hatua watu hao wanachelewa na wengine pia wanakosa kurudisha pesa hizo. Hiyo inaleta kidogo changamoto za kikazi, na maana kikazi kazi haiendi sawasawa kwa sababu zile pesa anazozikopa yeye zinabana kazi. Hiyo ni changamoto mojawapo ambapo ina sababu za kusumbua za kuyumba kikazi.
Hebu tueleze changamoto zingine tofauti na hiyo ambayo umekwenda kuitaja katika kazi yako, alafu uende moja kwa moja katika mafanikio pia.
Ya, changamoto nyingine ambayo ipo ni kwa mteja, hususani pale anapokuja kutuma hela, kutuma pesa. Uzoefu wa hapa kambini tunao sisi ni kutokana na uaminifu wa mtu. Tushakuwa na uzoefu, mteja anakuja nitumie hii pesa kadhaa, afu kabla hajaonesha ile pesa, wakala anachukua moja kwa moja anamtumia yule mtu anayetakiwa kupokea ile hela. Sasa hiyo inaleta usumbufu kiasi kwamba ule mteja hana zile pesa, inatokea sasa mvurugiko, inatokea malumbano kati ya wewe wakala na mteja. Wakati ukishamwambia hivyo anakupa simu sasa, hebu nitolee, chukua pesa ambazo ziko kwenye simu, wakati kwenye simu hamna kitu. Sasa hiyo inatupa kidogo ya changamoto sana. Ili upate hizo hela zako ambazo umeshaagiza kwa mtu mwingine inakupa shida, naanza sasa madai kwa mteja. Hiyo ni changamoto kubwa. Kuna kipindi kabisa Inachukua hatua ya wewe kuomba. Unakosa kufaidi kabisa katika ile hela. Maana nakumbuka mwaka jana niliwahi tokewa na hali kama hilo.
Tukio kama hili.
Na ilibidi kabisa hela kama 15,000, 25,000 hivi nizisahau kabisa.
Hebu tueleze katika kazi yako mafanikio yapi ambayo tayari umekwenda kuyapata?
Mafanikio ya kazi, niseme kwamba mafanikio ya kazi yangu, naweza nikaongea kwamba katika ninavyofanya kazi naona mafanikio yapo nayaona ni pale ambapo natoa hela kwa mteja na napata kidogo ambayo inanisaidia nifanye shughuli zingine za nyumbani, nifanye matumizi mengine ya nyumbani.
Na tayari una mke na watoto au bado?
Ya na mke na nishafiwa na mtoto.
Okay, na katika kazi yako hii imekufaidi kitu gani hasa? Umejenga nyumba, umefanya kitu gani hasa ambacho unaweza ukaeleza jamii ili waweze kujifunza pia kuingia kwenye kazi hii, waweze kufanya kitu kizuri kama ulichokifanya?
Ya niongee kwamba katika kazi hii kwangu mimi sijafanya kitu chochote cha maana, maana kipato nachokiwekeza nachoingiza hakiridhishi sana kufanya kitu ambacho kinaweza kikaonekana kwa watu kama unavyoongea hapo nyumba. Hapana, ni nyumba za kawaida tu za hapa kwetu kambini na matumizi tu mengine ya hapa kambini ambayo nayafanya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bienve TV, wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Maisha Yetu, bado ninaye mkimbizi hapa ambaye anafanya kazi ya uwakala katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Una mengine ya ziada kwa kuwaambia vijana wengine ambao wanabaki vijiweni, unawaambia nini?
Ya, naambia vijana wenzangu tujishughulishe na kazi. Naomba zaidi tujiongeze, tujipe bidii ya kufanya kazi. Hata kazi hii ambayo ninayoifanya sasa hivi ni kazi nzuri. Haiwezi kukukosesha wewe ukose kufanya kakitu kengine, ukajiendesha na familia yako. Ni lazima endapo ukiwa na akili ya kujiongeza.
Asante, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Nimeukuta ukiwa kazini, lakini umejishusha hadhi na kuweza kuzungumza nasi Bienve TV. Nikushukuru sana ndugu.
Asante, asante pia.
Kwa majina tena?
Naitwa Mwene Imata. Wengine sana wanatambua kwa jina la Bigi.
Asante, mimi nikuache na shughuli njema.
Asante pia. Kazi njema.
Asante. Naam, ndivyo ninavyoondoka katika banda hili la kufanya kazi ambalo ni la mfanyabiashara ambaye anafanya kazi dogo dogo ya uwakala wa kubadilishana pesa, mfano pesa za M-Pesa zikiingia Airtel, zikiingia kwenye mtandao wote wa Vodacom, pesa zinaingia na mtu anakwenda kupata chenchi yake kulingana na kile ambacho amekwenda kumletea jamaa huyo ambaye tumepiga naye story mbili tatu. Mimi niite Fataki Bachinge, mtangazaji wako katika Bienve TV. Tukutane wakati mwingine kipindi chetu.